Ni tukio la kusikitisha ambalo linadaiwa kusababishwa na mgogoro kati ya wakulima na wafugaji wa vijiji vya Kibirashi pamoja na Elelai wilayani humo. Na hapa mke mkubwa wa marehemu anaelezea namna mume wake alivyouawa kikatili mbele yake wakati wakiwa shambani.
Wameanza na fimbo, baada ya fimbo wanachukua nani hii mkuki wao, wanamchoma hapa, wakamchoma hapa, wakamchoma hapa, hapa, hapa. Walivyomchoma bado tu hawana kwamba amemaliza maisha, bado tu wakachukua sime wakamkata hapa, wakamkata hapa. Walivyomkata hapa, wakamkata hapa, wakanani hii, wakaingiza hivi, wakamkata hivi, wakachukua hili jicho wakakata.
Hali hiyo imepelekea baadhi ya wakulima kushikwa na hasira na kuamua kuvamia makazi ya wafugaji waliopo kijijini hapo, kama anavyoelezea mmoja wa wafugaji waliokumbwa na kadhia hiyo, huku mwenyekiti wa kijiji cha Kibirashi akilaumu ucheleweshaji wa mpango mpya wa matumizi bora ya ardhi katika maeneo hayo.
Hasara hii ndio kubwa sana zaidi, maana magodoro mavioo haya, vioo moja haya kama hizi mnajua aluminium hapa moja shilingi 300,000 kwenye milioni 50 hivyo, maana kuna makreti imeondoka haya, maani imefunjwa, mageti haya, haribifu kama haya, maviti hakuna hata viti moja hapa.
Lakini walisema kwamba lazima kuwe na mpango kina wa kutenga maeneo, kila maeneo ya malisho, maeneo ya kilimo. Sasa walipotokomea ndio matokeo ya mauaji yamejitokeza.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Kilindi ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo Abel Busalama, pamoja na kukemea vikali vitendo hivyo, pia akaliagiza jeshi la polisi wilayani humo kuwasaka wote waliohusika na matukio hayo, huku wananchi wakiomba serikali kuharakisha utatuzi wa mgogoro huo.
Tutaendelea kuwasaka walioua hawa hadi waweze kukamatwa. Hawataendelea kuishi jinsi walivyozoea. Lakini na hawa waliovamia mali za watu wengine, na wenyewe pia mtuvumilie, lazima tuwasake, lazima tuwakamate.
Tunatarajia kabisa kwamba vyombo vinavyohusika kwenye mgogoro huu, maana inaonekana kwamba ni mgogoro, visimame kwa ajili ya kutatua mgogoro ili wananchi waweze kuishi kwa amani, waweze kuishi kwa uhuru na waendelee kufanya shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo hali iliyotokea kiufupi si nzuri.
Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amin. Kutoka hapa katika kijiji cha Kibirashi kilichopo wilayani Kilindi mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi wa Channel 10.